Ndoto yangu ni kuhakikisha Simba inachukua ubingwa wa Afrika, lakini pia kuifanya Simba kuwa klabu kubwa barani Afrika. Si maneno yangu bali ni maneno ya mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Sports Club, naye si mwingine ni Mohamed Dewji. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi ni baada ya kutoka vilabu 10 bora ambavyo vinaania kuchukua tuzo ya timu bora ya mwaka. Imekushangaza kusikia Simba ipo licha ya msimu uliomalizika? Mengi yamezungumzwa kwamba Simba walikuwa na msimu ambao kwa ulikuwa ni msimu mbaya sana, lakini katika majina ya vilabu 10 wao wapo. Je, kiufundi ni wapi ambapo Simba walikuwa bora? Sasa twende tukapate madini kutoka kwa brother Geoffrey Mwamnyanyi. Lakini kubwa zaidi tunapewa nguvu na Tanice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Fika ofisini ama wasiliana nao kupitia namba ambayo unaona hapo chini. Ipo huduma ya kukuletea popote pale ulipo. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, upo vizuri?
Naam, naam. Namshukuru Mungu.
Wewe ni miongoni mwa wale ambao walishtuka kuiona Simba inawania tuzo ya timu bora barani Afrika.
Hapana.
Kwa nini?
Ni kwa sababu watu wengi pia hawafuatilii mpira kwa eneo kubwa la Afrika.
Yes.
Wamekuwa wana mtazamo juu ya nguvu ya timu kwenye ligi bila kuangalia uwezo wa timu Afrika. Na uwezo wa timu Afrika unabebwa na nguvu ya takwimu, haubebwi na nguvu ya kwamba kwenye ligi umemaliza kwa alama ngapi. Hapana.
Yeah.
So ukienda kwenye ishu ya Afrika, takwimu zinazungumza nini? Utamkuta Simba kwenye 10 bora, na kama ipo kwenye 10 bora, maana yake unawezaje kuikosa timu ambayo ipo kwenye 10 bora katika timu bora 10 Afrika kwenye kugombania tuzo?
Yes.
Kwa hiyo kama kwenye renki iko kwenye 10 bora, alafu ukashtushwa kuona ipo kwenye timu 10 bora zinazowania hiyo tuzo, basi inabidi tukushangae wewe.
Yeah.
Na kama nimejibu swali lako na kipindi kimeisha.
Jibu umejibu, lakini kipindi hakijaisha kwa sababu bado pia tunataka tujue kwa mwaka uliomalizika ni kitu gani ambacho Simba kimefanya hawa ambao wanaangalia ubora wa timu waione nao Simba ni miongoni mwa timu bora kwa mwaka.
Okay. Naam. Naam. Okay. Simba walishiriki michuano gani msimu uliopita?
Walishiriki AFL,
AFL. Wakashiriki michuano gani mingine?
Champions League, yeah, michuano ya ndani kwa maana NBC Premier League pamoja na Azam Federation Cup.
Champions League. Wakashiriki michuano gani mingine? Okay. NBC Premier League walishika nafasi ya ngapi?
Nafasi ya tatu,
AFL walikwenda mpaka hatua gani?
robo finali. Robo finali.
Baada ya Champions League walifika hatua gani?
Robo finali pia.
Kwa hiyo maana yake kwenye michuano ya kimataifa walikuwa na consistency ya kufika hatua ya robo finali.
Yep.
AFL hawakutolewa kwenye hatua ya hawakwenda kusogea kwenye hatua ya finali, lakini at least walifika, walicheza robo finali.
Yes. Final.
Ukienda kwenye Champions League wamekwenda mpaka kwenye hatua ya robo finali, hawakuishia kwenye hatua ya preliminary. Ingawa kwenye AFL robo finali ndio unaweza kusema kwamba ndio hatua hiyo, lakini mpaka kuchaguliwa kuingia kwenye zile timu 8 peke yake zilizocheza AFL, maana yake na kuthibitisha ubora wao.
Yes. Sahihi.
Kwa hiyo kama wao walikuwa ni miongoni mwa timu ambayo zilichaguliwa kati ya timu 8 bora kucheza AFL, tafsiri yake ni kwamba hauiondoi Simba kwenye ubora. Na kama timu hii ambayo katika timu zote Afrika ilichaguliwa kati ya vilabu 8 bora ambavyo vilicheza kwenye AFL, tafsiri yake ni kwamba kwenye Champions League walicheza wakafika hatua robo finali, wali maintain consistency yao.
Yes.
Kumbuka moja kati ya vigezo ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya AFL ni pamoja na ubora kwenye rank, lakini vile vile ilikuwa ni ushawishi wa club kwenye mpira wa Afrika.
Yes.
Je, wewe kama club ukiweka brand yako inauzika kwa kiwango gani? Kwa wakati Simba anacheza AFL ilikuwa ni Simba ambao ushawishi wake ni mkubwa. Hapa sizungumzi vilabu vingine, nazungumzia kwa wakati wa AFL.
Yes.
Kwa hiyo na unakumbuka Simba, I mean Tanzania ndio ilicheza mchezo wa ufunguzi.
Yes.
Unakumbuka?
Yep.
Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ilikuwa inaonyesha ukubwa wa ushawishi wa Simba kwenye michuano kiasi ambacho CAF akaona no, tupeleke ufunguzi kwenye ardhi ya Tanzania.
Anacheza nani kwenye ardhi ya Tanzania? Anacheza Simba. Simba ambayo yupo kwenye nini? Yupo kwenye 10 bora. Kwa hiyo ukichukua kwa consistency ya CAF ranking utagundua Simba yupo kwenye 10 bora kwa muda wa kutosha sasa hivi. So kama amecheza AFL, kacheza kwenye hatua robo finali na alichaguliwa kati ya timu 8 bora. Amekuja kwenye ligi ya mabingwa, ameingia robo finali kutoka kwenye hatua, watu wameanzia kwenye hatua ya preliminary, hatua ya kwanza, wamekuja kwenye hatua ya kutoana, wamefika mpaka hatua hiyo. Tafsiri yake mimi hatua ya makundi, amekwenda mpaka kwenye hatua ya robo finali. Tafsiri yake ni kwamba Simba amekuwa na consistency kwenye michuano ya kimataifa.
Kimataifa.
Na hiyo ndio inafanya kwa alama ambazo wamekusanya mpaka sasa hizi waendelee kubakia kwenye top 10. Na kama yupo kwenye top 10 na timu na tuzo inamtafuta timu bora kwa Afrika kati ya timu 10 ambazo zimeorodheshwa, tafsiri yake kama Simba yupo kwenye 10 bora, unawezaje kumuondoa asiwe nominated kwenda kwenye tuzo kama yupo ndani?
Tuzo.
Hebu niambie wewe, unaweza ukaichukua timu ya 15 kama timu bora wakati timu bora za kwenye ranking zipo zinajulikana?
Inakuwa ngumu, haiwezekani.
Inawezekanaje? Basi ndio tafsiri yake.
Yes. Miongoni mwa maswali ambayo watu wengi mlikuwa mnajiuliza, Simba ameingia ingia vipi? Nikamwambia fuatilia Data Sports TV, tutachimba kiundani zaidi. Acha kukalili kwa kuangalia tu ligi ya ndani, kwa sababu ukiangalia ligi ya ndani kila nchi kuna bingwa, kwa maana utashangaa nchi zitakuwa nyingi, lakini ukija kuna bingwa Kinazala huku Sudani Kusini kuna bingwa, yeah.
Hata Somalia kuna bingwa. Na inawezekana wana bingwa na
Kwa hiyo lazima pia uangalie michuano ya CAF, na kwenye michuano ya CAF no doubt Simba amekuwa bora kweli kweli. Brother Geoffrey,
Yani ni sawa na kusema labda msimu unaokuja kama tuzo hizi zinafanyika, Young Africans akafanya vizuri pia kwenye michuano hii akaingia kwenye 10 bora, alafu ukamkosa Young Africans kwenye nomination ya timu 10 bora Afrika, hiyo itabidi kushangaza. Naam.
Kushangaza, yes. Kwa hiyo watu wanafanya makubwa sana huko.
Si namba zinazungumza?
Sahihi.
Kama namba zinazungumza, yani wewe kama uko kwenye 10 bora, namba imezungumza, hauingii kwenye 10 bora kwa bahati mbaya.
Sahihi.
Maana umetengeneza consistency ya kucheza michuano hiyo kwa mafanikio.
Yeah.
Kama ligi ya mabingwa Simba amecheza zaidi ya mara 4 kwa maana ya kuingia robo finali kwa mafanikio. Ukichukua kwa ujumla yake ni zaidi ya hiyo mara 4 kwenye maeneo yote. Sasa na hiyo nazungumza kwa consistency ndani ya miaka 10 hii, Simba amefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Ya kimataifa.
Sasa ukienda kwenye hilo peke yake, hiyo ndio inafanya awe na alama ambazo zinamplace akae ndani ya 10 bora. Sasa kama ni imekutengeneza consistency ya namna hiyo, kwa nini ushangae kwamba Simba amekuwa nominated kwenye timu ambazo zinawania tuzo ya timu bora Afrika?
Tumalize kwa kuangalia kauli ya mwenyekiti wa bodi kwa maana Mohamed Dewji. Kwa kile ambacho kinaendelea, uwekezaji wake, lakini pia kile ambacho kinafanywa na klabu ya Simba Sports Club. Tumeona wanaboresha katika eneo lao la uongozi, lakini pia sajili zao kiujumla. Unahisi kauli yake inaweza kwenda kutimia kwa siku za usoni?
No, unajua kila jambo linawezekana, lakini litawezekana kwa muda gani? Hiyo inabakia kuwa ni mipango yako wewe namna gani ambavyo unalitekeleza. Mimi nikiangalia Simba, nikiangalia hata Young Africans, uwezekano wa kutoa kikombe cha Afrika upo mkubwa tu. Kama sasa hivi wanaweza kuenda mpaka kwenye hatua robo finali, na namna ambavyo unaona timu zinaendelea kuimarisha ubora wake ukilinganisha na zingine ambazo zinatoka kwenye ubora wake. Unaona kuna timu kama Wydad ameshuka kidogo, Mazembe alianguka, sasa hivi anaanza kuinuka tena kidogo. Raja unaona naye ndo anainuka sasa hivi anapambana. Kwa kuna timu zimezoeleka hatua robo finali kwenye ligi ya mabingwa kama kina Horoya, sasa hivi hawaonekani tena, sio? Kuna timu kama kina CR Belouizdad au wamekuwa wanazoeleka, lakini wanaweza kushindana timu kutoka Tanzania kama Young Africans na wakapigwa vile vile. Tafsiri yake ni kwamba timu zetu zinafanyaje? Zinakuwa. Sasa kwa Simba kukua wanakuwa, ndio maana wanaenda kwenye hatua ya robo finali, lakini ukuaji wao umefika sehemu umestaki mahali.
Yeah.
Miaka kadhaa sasa hivi wanaishia kwenye hatua ya robo finali. Ili kukua at least robo finali moja ukishakwamia hapo, robo finali inayofuata huo umejifunza kwenye ile iliyopita ili uchomoke kwenye hiyo uende kwenye hatua inayofuata. So uwezekano wa kukua upo kama wataamua kuboresha nguvu yao ya kiutendaji, watoke kwenye hatua ya robo finali waende juu zaidi. Na hiyo inakuja kwenye hatua ya uwekezaji. Unawekeza kupata wachezaji ambao wanaweza wakakupeleka kwenye hatua inayofuata.
Unajua kila hatua hapa ni kama vile ina klasi yake ya kucheza. Uwezo ukautaka ubingwa wa Afrika ukiwa na klasi ya robo finali. Uwezo ukautaka ubingwa wa Afrika ukiwa na klasi ya hatua ya makundi peke yake. Ubingwa wa Afrika unapatikana kwa jitihada, bidii, kujitolea, lakini ukiwa na klasi ya wachezaji ambao wanaweza kutoa ubingwa wa nini? Wa Afrika. Na inawezekana ukawa na klasi ya kawaida ambayo inaweza kucheza robo finali na ukajikuta huko kwenye msimu bora, wachezaji wako kwenye form, kila kitu kinakubali, lakini hautotengeneza consistency kuchukua huo ubingwa. Utachukua mara moja utatoweka, utachukua mara pili utatoweka. Nakupa mfano, Mamelodi wanasajili wachezaji kwa mabilioni ya fedha, sio?
Yes.
Na ukiangalia unasema hao jamaa usajili wao unatisha kwa sababu ya wingi wa fedha. Lakini anayekuwa bingwa mara nyingi nani? Ni Ahly, bingwa wa kihistoria.
Yes.
Ukienda sijui kwa timu kama kina Esperance de Tunis, hao wamekuwa mabingwa. TP Englebert Mazembe ndio wanaofuata baada ya Ahly kwenye kuchukua vikombe vingi vya Afrika. Sasa nenda kachukue wakati ambapo Mazembe ni wa moto, kaangalie hiyo Mazembe ilikuwa ni ya namna gani. Unazungumza Mazembe ya kina Tresor Mputu, unazungumza kina Mbwana Samatta, unazungumza kina Rainford Kalaba.
Yeah.
Yaani unawaona watu kweli kweli, unamkumbuka alikuja hapa kina JV Besala Bokungu.
Bukungu ya
Yaani walikuwa watu kipindi hicho. Sasa imagine Mazembe wanachoka, yani Bukungu anaonekana amechoka, Mazembe Simba wanafanyaje? Wanaenda wanamchukua.
anakuwa bora. Yes.
Umeelewa eh?
Sahihi.
Kwa hiyo kuna klasi ambayo unahitaji kuchukua kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa Afrika, inakutaka uwe umetoboka kweli mfuko. Mimi ukiniuliza nitakwambia huwezi kuchukua ubingwa wa Afrika ukiwa na watu kama kina Jean Charles Ahoua. Nazungumzia kwenye ligi ya mabingwa.
Yeah.
Huwezi kuchukua ubingwa sijui ukiwa na wachezaji kama, bila kuwakosea heshima, bila sijui kina Edwin Balua, itakukatalia.
Yes.
Yaani unaweza ukachukua kwa kupigana pigana tu kwamba kimazabe mazabe imetokea basi umefanikiwa. Lakini wanaume wanaohitajika kwenye kuchukua ubingwa wa Afrika, unazungumza vikosi vya wachezaji ambao wamekomaa sana tactically. Unaona standard kama kina Fiston Kalala Mayele ile, ukiwa na washambuliaji kama wale unasema yes, hapa kuna kitu na unaweza ukapata. Nenda kaangalie, hata ukimchukua mchezaji kama sasa hivi aliyenaye Leonel Ateba, anaonekana ni mshambuliaji ambaye anaweza akafanya kitu kikubwa.
Yeah.
Kama walioko pembeni yake hao watakuwa ni watu ambao wana uwezo mkubwa. Mimi nimewapongeza kwa kumchukua Elie Mpanzu.
Yeah.
Nafikiri akianza kucheza watu ndio watajua hiyo standard ya Elie Mpanzu. Na natamani kama kweli Simba na Mo Dewji anataka apate kombe cha Afrika, anahitaji kuwekeza standard ya kina Elie Mpanzu na kufanyaje na kuendelea, na si vinginevyo.
Na kuendelea.
Lakini ukisema vinginevyo hivi ambavyo wamekuwa wanafanya mwaka kwa mwaka, wanaweza kujikuta ni robo finali, nusu finali. Narudia tena, kuchukua ubingwa wa Afrika inawezekana, lakini mpaka ukubali kuwa halisi kwenye class na standard ya watu ambao wanachukua ubingwa wa Afrika ndio unaweza ukachukua.
Shukrani sana.
Karibu.
Yes, kuchukua ubingwa inawezekana kabisa, na huyo ndio Geoffrey Mwamnyanyi amezungumza vizuri zaidi kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika klabu ya Simba Sports Club. Kwenye vilabu 10 Simba ameingia. Nani atachukua? Tusubiri muda ufike. Ulikuwa nami Yusuf Katalambula, lakini tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanasafirisha mizigo na unapata kwa wakati, kwa maana siku 2, 3 mpaka 4, yani hauchoki kusubiri mzigo wako. Basi safirisha na Jaba Air Solution International Trade. Nyuma ya kamera ni Brian James.